Al Amnu TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mzee wangu, huko miongoni mwa watu ambao nilikutana humo ndani katika ile kwa ufunguzi wa mama yetu Bi Mariam kwa kufungua kituo chake cha watoto yatima na kutambulisha dhahiri ili watu wakijue zaidi. Nataka utuambie labda ujitambulishe labda kwa majina zaidi ili watu wakufahamu.
Naam, mimi alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Naam, mimi kwa jina naitwa Khalid Mabeti Athman Bahame.
Khalid Mabeti Athman. Labda ungewaambia watu ni kipi ambacho ulikisikia huko, ulikipata huko mama yetu alihadisia hapo, au ni kitu gani ambao labda watoto yatima wanakihitaji sana?
Naam, mama yetu Anti Mariam mlezi wa mayatima leo ndo amezindua rasmi Fondation Mariam, maana shirika lake la Fondation Mariam rasmi katika ukumbi wa Markaz leo tarehe 24 mwezi wa pili 2021 rasmi inshallah. Tulikuwa humu ndani tulisikia maelezo yake ni kwamba aliongea programu tu nyingi, mashallah tabarakallah, kwa kuwa ni mtu ambaye ana uzoefu wa haya mambo. Kwanza ana shirika linaitwa Avovo na hivi sasa amezindua Fondation Mariam. Kwa kweli wanahitaji mambo mengi watoto. Kwanza, jambo la kwanza, watoto wanahitaji malezi, malezi bora. Alafu jambo la pili ndio programu zinafuatia, kwa mfano chakula, matibabu, masomo, pia waweke katika mazingira mazuri ya maisha yao.
Naam, hiyo ni kheri ambayo mama yetu ameifanya, na ni ushauri gani unawapatia Waislamu wote kwa sababu hiyo ni kheri na wenyewe pia waipate hiyo kheri?
Kwa kweli hili ni jambo sio la Anti Mariam, ni jambo la Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama sisi Waislamu tumeshurutishwa kufanya vitu kama vile hivi, kuwalea mayatima, wajane, watu ambao wana shida zote, wafungwa, wagonjwa na kadhalika, ili tuwasaidie, kwa sababu ni kitu ambacho ndo dini yetu inatufunza, mashallah tabarakallah. Kwa hiyo Waislamu wote kwa ujumla hapa Bujumbura, mikoani, Burundi, dunia nzima, tushirikiane katika jambo hili la kuwalea wakosefu, kuanzia mayatima, wagonjwa, wajane, wafungwa na watoto wa barabarani, watu wote ambao wanastahili kusaidiwa.
Naam, tunashukuru na TV Al Amnu TV inakushukuru zaidi. Mzee wetu, Mwenyezi Mungu azidi kukupatia umri mrefu ili akuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado Al Amnu TV tupo hapa tunatafuta wengi zaidi kwa sababu walikuwa ndani na watuambie mengi ambao walitoa humo ndani. Baki hapo hapo, kipindi bado kinaendelea. Naam, tumepata mwingine ambaye alikuwa ndani umo, acha tumuulize na ajitambulishe zaidi. Dadangu, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Uko miongoni mwa watu ambao nimeona humo ndani na sijui labda unaweza kujitambulisha zaidi ili watu wakufahamu.
Kwa jina naitwa Mariam Osmani. Nimeona harakati imeendeka vizuri mashallah, alhamdulillah.
Na humo ndani watu ambao walikuja wote walialikwa, sijui dadangu walialikwa kama nani?
Sisi tumealikwa kama Women's Foundation, wa binti ambao tunajihusisha na masuala ya kusaidia hivyo watoto mayatima, wamama wajane na wote ambao wasiojiweza.
Nishasikia kama vile mko wanawake ambao mnasaidia wamama wajane, watoto yatima. Hilo ni jambo la kheri ambayo mnalifanya, afu isitoshe mko wanawake. Unawashauri kitu gani wanawake wenzako?
Mabinti wenzangu, ningependa kuwaamrisha tuje sote kwa pamoja tulifanya jambo la kheri, kwa sababu tuliambiwa Waislamu tufanye yale yaliyokuwa mema na tuachane yale yaliyokuwa mabaya.
Naam, tunashukuru. Na mtazamaji wa Al Amnu TV, baki hapo hapo, usitoki, bado tunatafuta watu ambao walikuwa humo ndani.
Na wahusika.
Naam, ni mwingine tena huyu hapa ambaye alikuwa humo ndani katika ufunguzi na uzinduzi wa kituo cha watoto yatima cha mama yetu Auntie Bi Mariam. Asalamu alaykum kaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naweza labda unaweza kujitambulisha zaidi kwa majina.
Kwa majina mimi naitwa Kasigwa Hamza.
Unaitwa Kasigwa Hamza. Watu wote ambao walikuwa hapo ni watu ambao walialikwa na mama yetu Auntie Bi Mariam kwa sababu ya kuelezea ukubwa wa kituo cha watoto yatima na uzinduzi wa kituo cha watoto yatima. Labda umealikwa kama nani?
Na mnashukuru kwa swali, ni kuwa mimi nimealikwa kama kiongozi wa vijana Kundi linaitwa Shabab Ahlusunna. Ndio tulikuja hapa tumewakilisha hilo kundi, sababu ni kundi miongoni mwa makundi ambayo tunasogeleana sana na tuko kwa ukaribu sana na huyu mama Bi Mariam.
Naam. Isha inaonekana kama mko karibu sana na huyo mama. Ukaribu wenu haswa ni unahusikana na kitu gani haswa ukaribu wenu?
Ni vizuri zaidi ukaribu wetu sisi kundi Shabab Ahlusunna ni kundi ambalo tunawasogelea sana ndugu zetu mayatima, na kuwa huyu mama Aunty Mariam anawalea mayatima, na sisi kundi letu ni kundi ambalo linataka sana kuwasogelea mayatima wasojiweza, na yeye ndio kazi zake. Hapo ndipo tulikutana kuwa tunasogeleana sana kwa ukaribu, kuwatembelea hawa mayatima, hawa watoto, kuwapelekea kile ambacho tunaweza kuwa tumejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio ukaribu wetu sisi na hao.
Ukaribu wenu unaonekana ni ukaribu mzuri. Unawashauri kipi Waislamu wengine kwa sababu washikamane na kundi lenu hilo, kwa kuwa mnakwenda kumtembelea mama zaidi, kwa sababu vituo vya watoto yatima viko vingi na mambo ya kheri ni mengi? Unawashauri kitu gani Waislamu wengine au vijana wenzako?
Katika jamii nzima ya Waislamu nchini Burundi, hata bara nzima la Afrika na hata ulimwengu mzima, ni kuwa Uislamu umetufunza watu inabidi tuwe na mapenzi kati yetu, haswa watu kama hawa watoto mayatima wanaolelewa hapa kwa Aunty Mariam na wakosefu wengine ima wafungwa. Waislamu tunapaswa tujumuike pamoja kuwasogelea wa watu, kuwa pamoja nao katika matatizo yao, katika shida zao, sababu Mtume alituambia innamal mumin ikhwa, hakika waaminifu ni wa ndugu. Kumbe sisi katika undugu wetu inabidi tuwe na undugu wa kusaidizana.
Naam, tunashukuru sana. Ndugu Muislamu, baki hapo hapo, bado utapata ushauri mwingi, sababu tushakutana na watu karibuni watatu, wote wanatoa ni ushauri ule huyo wa kuzidi. Zidisheni kheri, ndugu yangu Muislamu, zidisha kheri. Baki hapo hapo, bado tungali tunazunguka hapa hapa, bado tunaona wengi ambao tulikutana nao humo ndani. Nimekutanana tena na watu ambao tuliwaona pale mbele wanampatia mama yetu mpendwa zawadi ya picha. Hacha wajitambulishe na tuwafahamu zaidi. Hapa kulia kwangu niko na kijana hapa, sijui unaitwa nani kaka?
Jina langu naitwa Espoir Chubaka, ni president wa Hope International Foundation.
Espoir Chibaka. Labda unaweza kaniambia, mimi nimeona mnampatia Mere pale picha, sijui mwana Mere mko na relation gani, mko na uhusiano gani?
Huyo ni mama yetu tena mwalimu wetu ambaye anatulea katika hali ya kutufunza njia za kupitia. So leo ana lance foundation yake, na sisi hapa karibuni tukitumika sana tunaweza fuata nyao zake.
Sawa sawa, ni mama yenu ambaye amewalea sana, amekaa naye karibu. Labda naweza nikakuuliza wewe, hiyo fondation yenu ilitokea mkipi mpaka mkaamua kufanya hiyo fondation?
So sisi ni vijana ambaye tunaamua kusaidia watoto yatima na wasiojiweza, wajane. So hatuna kitu kia maajabu sana, lakini tunashukuru Mungu anatupatia yale kidogo ambayo tunawapelekea na sisi.
Sawa sawa, wapo wengi wenye watawaona na wataangalia, lakini hawatajua gisi gani unaweza labda na wenyewe wanaweza wakapenda hicho kitu, gisi mnaweza mkashikamana nao mkakuwa pamoja, wanaweza wakawapata aje?
Wale wote ambao wanataka kutunga mkono, kutusapoti kwa ajili ya kazi hii ya kuwasaidia wayatima na wale wote wasiojiweza, wanaweza wakatumia namba zetu ama wakaingia kwenye page yetu Facebook, tunaitwa Hope International Foundation, na ama namba zetu unaweza tupata kwenye 61 96 76 86.
Nashukuru sana kaka.
Asante baba, nashukuru pia.
Tupo na wengine, huu kakaangu hapa naye nilimuona alikuwa miongoni mwa watu ambao walimpatia mama yetu zawadi ya picha. Walikuwa wengi pale mbele. Labda anaanza akajitambulisha.
Kwa jina naitwa Divin Marquis. Mimi ni mkurugenzi wa Divin Foundation.
Dive Marquis ni mkurugenzi wa Divo Foundation. Mbona utafikiri kama vile jina lako na jina la fondation liko kama vile linaingiliana?
Ya, kwa sababu ni mimi ambaye nimeanzisha foundation ile.
Sawa sawa, ni jambo lizuri sana, bora hivi tumekutana na wewe mtu ambaye ulianzisha hiyo fondation. Yaani vilikujia aje kusema labda ulete fikra ya kuanzisha hiyo fondation?
Wakati nilikuwa ningali mdogo, tulikuwa na groupe katika quartier yetu ambayo ilikuwa inaangalia mara kwa mara wagonjwa, na kwa kukomala na ile esprit, ile mind, ilifika kiwango nikasema ni vizuri nikibiorganize bien, Kusema nisaidie wengi tena.
Naam, ni kitu kizuri sana na Mungu azidi kusaidia, muendelee na moyo huyo huyo. Mtizamaji wa Al Amnu TV, unasikia mambo yote ambayo yanaongelewa hapa muda wote ni wa kheri. Wewe Muislamu zidisha kheri na wewe pia, kwa sababu hao watu wote ambao tunaona nao hapa, utasikia mtu anaongelea mambo mabaya, wote ni wenye kushikamana na kheri, kusaidia watu yatima, kusaidia wajane, kusaidia na watu wasiojiweza. Kaka Divin, labda ningekuuliza watu kusema wajiunge na Mwepa, naomba kitu gani?
Kujiunga na sisi inaomba tu kutaka kwa mtu. Unaweza kutuandikia katika page yetu Facebook, unaandika Divin Foundation Burundi. Ukiandika Divin Foundation Congo ni ya Congo, ukiandika Divin Foundation Australia ni ya Australia. Kwa sisi tuko Burundi, unaandika Divin Foundation Burundi na utaona maelekezo yote, utaona picha zote, utaona adresse zote na account unaweza kutumia pesa kusema usaidie watu.
Tunashukuru sana na Mungu awasaidie mbaki hivyo hivyo. Mtazamaji wa Al Amnu TV, usendi mbali, bado tupo hapa hapa na wengi tutawatafuta kwa sababu wakujuze kheri, we Muislamu na usiache kufata kheri. Mtazamaji wa Al Amnu TV, tumempata mwanadada ambaye alitupa anashidi pale mbele. Acha tumuulize tupate kujua mengi zaidi. Asalamu alaykum.
Salam.
Vipi hali?
Salama.
Unaweza kujitambulisha kwa majina ili watu wakujue zaidi?
Kwa jina naitwa Akima na Fidia.
Akima na Fidia. Huko miongoni mwa watoto wa kina dada wanawake ambao wamekwenda pale mbele wakaperform na wakatupatia anashidi nzuri ambayo ilikuwa na ujumbe mzuri sana katika Waislamu. Naweza kuuliza labda ile anashidi mlikuwa na fikra gani mpaka muipange?
Sio fikra, ni kwa jinsi tulivyo, yani tumeimba uyatima kwa sababu na sisi ni yatima.
Fahamu kidogo mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watu labda wanaweza wakakujua zaidi kwa majina.
Mimi naitwa Bi Mariam Ndayisenga.
Bi Mariam Ndayisenga ndio jina la mama yetu. Mama yetu, tumeona kama vile leo ilikuwa ni siku yako ya kufungua na kuzindua kituo chako cha kulea watoto wa yatima. Labda unaweza kutuambia fikra ilikujaga aje kusema labda uunde hicho kituo?
Hichi kitu nilifanya fikra kwa sababu kwanza mamangu Mungu amrehemu, ndo ilikuwa kazi yake, ikanibidi na mimi nimejikuta ndani yake kama nimeshaingia katika hiyo harakati tangu 78. Nikaona kwa sababu ni mazingira nimekomalia ndani, nikaona shida watoto wa mayatima wanayo, kanibidi na mimi niwe nimefanya hiyo kazi alhamdulillah, mpaka sasa hivi ndo kazi yangu.
Ni miaka mingi sana. Mwenyezi Mungu azidi kukuhifadhi na akupatie umri mrefu wa kutumikia. Hicho ni kitu cha kheri mama yangu. Sasa sijui kama kuwalea mwenyewe vina changamoto gani unazipataga katika kuwalea watoto?
Kwanza changamoto napata ni furaha yao, wananifurahisha wenyewe, wananifariji, alafu na ndugu na jamaa na marafiki wote wananisapoti, Waislamu, wasio Waislamu, kila mtu yote mwenye ana moyo wa huruma. Kwa kweli nashukuru Mungu alhamdulillah, wao wanakuja kunisaidia, kunipa moyo, wanaweza hata kuja kushinda na watoto, naongea nao. Hiyo yote ni changamoto, sababu watoto wanajikuta hawana upweke, wanajua tuko na wamama, tuko na washangazi, kila kitu, alafu nakuta mambo yanakuwa mazuri sana.
Ni mwito gani unaweza ukawaita Waislamu na wasio kwa Waislamu kwa sababu ya kusaidizana kulea watoto yatima?
Nawaita kwa sababu wito nawapa ni kuambia hivi, usiotenda kheri na wewe utatendewa kheri. Wale watoto wanahitaji msaada. Mimi naweza kuambia kwamba kama hauna uwezo wa kuweka kituo, basi chukua mtoto umoja umlee. Kama hauwezi kumlea, mfate mahala yupo, basi uchukue umoja umsomeshe, umtibishe, ajiitwe ni mtoto wako. Hiyo utakuwa umesaidia mwenye amekusanya wale watoto, alafu na we Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu najua Mungu na mtume wake walisema yule ambaye atakayelea yatima atakaa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi naweza kusema yule Muislamu anisikie, asiokuwa Muislamu anisikie, kila mtu aamke atumikie Mungu, kwa sababu tunafika harakati za mwisho. Hizi ni zama za mwisho kwa kweli. Mwenye hana macho nafikiri hata anaweza kuyaazima, kwa sababu kuna vitu tunaviona ni mambo ameshavurugika. Naona katika vitabu vyenye nilikuwa nasikia zamani, leo naanza kuviona. Kwa hiyo leo naweza kuambia watu wenye kuwa na akili, Waamke, wasimame, tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Inshallah taala Mungu atatulipa.
Mama yetu tunakushukuru na Mwenyezi Mungu akuhifadhi.
Allahumma amina. Amina. Nashukuru sana vijana wangu, Mungu awalipe na nyinyi harakati zenu, kwa sababu najua nyinyi ni miongoni ya watu wako karibu na watoto wetu mayatima. Mashallah, Allah walipe kila la heri na wazidishie shughuli zenu ziwe zenye baraka na fanaka, na Mungu awazidishie umri mrefu ili muweze kutumika kazi ya Allah. Shukrani.
Afwan. Ndugu Muislamu, umemsikia mama yetu alikueleza mengi sana kuhusiana ni mambo gani wanahitaji wale watoto, ni mambo gani ambao unapaswa Muislamu ufanye. Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia. Hii Al Amnu TV tulikufikishia hii, basi na ukipata wasambazie na wengine wasikie. Ili hichi ni kitu cha kheri tunakufikishia, basi na kheri na wewe sambaza, maana kila Muislamu wote ni ndugu, na ndugu yako ukamtakia mabaya, ndugu yako unapaswa mtakie kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.